Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii, nenda kaisome ili upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na watu wabaya wakati wa usiku, wamekuwa wakisumbuliwa na wanga wakati wa usiku, wamekuwa wakisumbuliwa na wachawi wakati wa usiku, wamekuwa wakisumbuliwa na mahasidi wakati wote, lakini pia majini, mashetani, watu wabaya wanawaandama watu hao. Sasa ukijiona kama wewe unaandamwa na watu wabaya au watu wabaya wanakusumbua, basi insha Allah soma dua hii ili upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yote mbaya, hasidi, mchawi, mwanga hataweza kukufikia kwa sababu umedumu na kuisoma dua hii kila siku. Hakikisha dua hii unaisoma wakati unapotaka kulala. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako, lakini pia Allah atakupa ulinzi kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo soma dua hii kila siku unapotaka kulala, Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma rzuqni fihi ta'atil khashi'in washrah fihi sadri biinabatil mukhbitin biamanika ya amnal khaifin birahmatika ya arhamar rahimin. Narudia tena, Allahumma rzuqni fihi ta'atal khashi'in washrah fihi sadri biinabatil mukhbitin biamanika ya amnal khaifin birahmatika ya arhamar rahimin. Narudia tena, Allahumma rzuqni fihi ta'atil khashi'in washrah fihi sadri biinabatil mukhbitin biamanika ya amnal khaifin birahmatika ya arhamar rahimin. Inshallah dua hii isome kila siku unapotaka kulala, haikiwekwa idadi maalumu, isome tu kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala alivyokujalia. Utapata ulinzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupa kinga ambayo mtu yeyote mbaya hataweza kufikia wala hataweza kukudhuru kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah fanya hivi ili upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata dua hii, mfundishe na mwenzako, share video hizi kwa wenzako ili na wao wapate faida kubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.